Bwana alisema na mimi mambo machache na nataka niseme na wewe.
Lord, speak to me few things I need to share with you.
Na nimeandika kupitia WhatsApp na wengi yamkini hampo kwenye WhatsApp na Mungu anataka niseme.
And I share with you through WhatsApp. Maybe some of you are not there and God wants me to speak.
Wangapi wameona ujumbe ambao nimeutuma?
How many they receive a message that I've sent?
Sasa si ukiona si unanyanyua juu kabisa. Nyosha juu kabisa. Okay, wangapi hawajaona ndo wanasikia sasa?
How many they haven't seen, they just hear it now.
Sawa, nataka unisikilize.
I want you to listen to me.
Kuna maswali mengi ambayo watu wamekuwa wanajiuliza
There's so many things people have been asking themselves
ambayo yanahitaji majibu.
that need the answers.
Na ninataka uchukue ufunuo utakusaidia kwenye maisha yako.
And I want you to take this revelation, it's going to help you.
Wiki hizi mbili au wiki hii moja nzima tunapotafuta ufalme wa Mungu, Mungu amekuwa anasema na mimi sana kwa habari ya kusamehe
All this week while we're seeking the kingdom of God, God has spoken to me regarding forgiveness and to let it go.
na kuachilia. Na katika wiki hizi
And these weeks,
niliandika na nikatumia kanisa nikasema
I wrote and I sent to the church and I said,
kuna uwezekano mwanadamu kuwa mkamilifu mbele za Mungu.
there's a possible for human being to be accomplished in
Na kitu pekee kitakachomfanya mwanadamu awe mkamilifu
and anything that's God, only thing that's make a human being to be complete is a forgiveness.
ni msamaha. Ukisamehe,
Once you forgive,
Mungu atakusamehe.
God will forgive you.
Na Mungu akikusamehe, moja kwa moja unakuwa mkamilifu mbele ya macho yake.
And once God forgive you, straight ahead you become perfect in the before God.
Maana Biblia inasema nanyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu.
Because the Bible says you're going to be perfect as the God of the heaven who is heaven perfect.
Kumbuka, Mungu hajawahi kukosea mtu.
Remember Jesus have never done, God
Mungu hajawahi kukosea mtu.
have never done wrong to anyone.
Hajawahi kumfanyia mtu yote mabaya.
Have never done wrong to any person.
Hajawahi kushindana na mtu.
Have never gone against person.
Hajawahi kumuumiza mtu.
Have never hurt person.
Hajawahi kumtendea lolote mtu.
Have never hurt any man.
Lakini pamoja na kwamba Mungu ana sifa hiyo,
But even though that God have that character,
yuko tayari kusamehe.
he's ready to forgive.
Pamoja na kwamba hakosei mtu,
Even though he don't do wrong to any man,
amtendei mtu neno lolote lililo baya,
he doesn't do anything bad thing,
lakini yuko tayari kusamehe.
but he's ready to forgive.
Lakini sisi wanadamu ambao tunakoseana,
But as the human being, that's we doing wrong each other, that's we doing bad thing to each other,
tunayefanyiana mabaya, hatuko tayari kusamehe.
we're not ready to forgive.
Na bila kuwa na roho ya msamaha,
Without having the heart of forgiveness,
maana yake na wewe hautasamehewa.
that means you never been forgiven.
Na kama hautasamehewa, maana yake hauko mkamilifu mbele za Mungu.
And if you're not forgiven, it means you're not perfect before God.
So usije ukafikiri kwamba unaweza kuwa mkamilifu mbele za Mungu kwa kitu chochote
Don't think that you can be perfect before God for anything
zaidi ya kutembea na neema ya msamaha.
than walking with the grace of forgiveness.
Jana Roho Mtakatifu akaniuliza swali
Yesterday, Holy Spirit asked me something.
usiku wa manane.
The midnight.
He asked me, son. He asked me, son,
Ameniuliza, mtoto wangu,
why do you think devil is devil until today?
kwa nini unadhani shetani ni shetani mpaka leo?
Why do you think so?
Unadhani ni nini kimemfanya?
Listen to me.
Listen to me.
Sir, Daniel,
Nisikilize. Daniel,
unafikiri nini kimemfanya shetani shetani mpaka leo?
what do you think that makes Satan to be a Satan until today?
Haraka haraka nilikuwa na majibu.
Quickly, I had answers.
Jibu langu la kwanza,
My first answer,
nafikiri ni kwa sababu aliasi.
maybe because it's become rebellion.
Lakini Roho wa Mungu akaniuliza, kwani wangapi wameasi na mimi Mungu nimewasamehe?
But Spirit of God, how many people they become rebellion, and I forgive them.
Nikajibu tena, yamkini kwa sababu amejiinua.
I said maybe because he is increased, he's proud.
Amejiinua akawa na kiburi.
He been being taking himself so high and being proud.
Akanikumbusha kwani wangapi wamewahi kujiinua akawashusha ili akawatengeneza wakafaa.
He decided how many people they feel so high and they had a proud and amend them and they become good.
Nikafikiri pia labda ni kwa sababu
I also thought maybe it's because
yani mpango wa Mungu, yani Mungu aliamua amwache shetani, nitazame usoni,
maybe it's a plan of God that God decided that to leave a devil,
amwache shetani ili awe kama mjaribu kwenye maisha yetu.
to leave the devil to be a temptation in our life.
Nikaona majibu yote niliyojibu Roho Mtakatifu ameyakataa. Nikaenda kwa mke wangu nikamuuliza, hivi unafikiri kwa nini shetani ni shetani hadi leo?
And I went to all this answer, Lord didn't agree, didn't accept it.
Na yeye akanijibu majibu hayo hayo yote matatu.
Then I went to my wife and asked, and she also replied the same thing.
Kwa sababu amejiinua,
Because she has took herself himself high,
kwa sababu ana kiburi.
because he has a pride.
Na yeye akaniongezea akasema kwa sababu Mungu ametaka amfanye mtaji.
And also she added because God wants to make him a capital.
What makes devil devil until today and forever?
Nini kimemfanya shetani shetani mpaka leo mpaka milele?
What make devil?
Nini kimemfanya shetani?
Kumbuka haya ni maswali mawili tofauti.
Remember this, the two questions.
Nini kimemgeuza shetani kuwa shetani na nini kinamfanya awe shetani mpaka sasa? Ni vitu viwili tofauti.
What turned devil to be a devil and what's making devil to be a devil? That's the two things difference.
Nini kimemfanya shetani shetani
What makes a devil to be a devil
na nini kinamfanya shetani aendelee kuwa shetani mpaka sasa? Hivi ni vitu viwili tofauti.
and what makes Satan to continue to be Satan until now? These are two different things.
Tukisema kilichomfanya shetani shetani, tunasema ndio hiyo kujiinua, ndio hicho kiburi. Lakini nini kinamsababisha aendelee kuwa shetani mpaka sasa? Nitazame usoni.
When we say that makes a Satan to be Satan, it's just to take himself high, to be pride. But what makes a Satan to continue to be Satan?
Nikamwambia Mungu, mimi sijaelewa.
And I ask Lord that I'm not understanding, I'm confused.
Akaniambia Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema
And he told me the Acts 29 in the Bible.
mambo ya siri ni ya Bwana,
The deep secret is for God.
bali yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
But those has been revealed, it's for us and our children.
Mambo ya siri
The deep secret is for Lord.
ni ya Bwana, lakini yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu.
But those has been revealed is for us and our children.
But this now is the basic revelation why devil is still devil till today, and he will remain like that till hell.
Hii ndio msingi wa mafunuo kwa nini shetani amekuwa shetani mpaka leo na ataendelea kuwa shetani until mpaka milele.
What makes devil devil today,
Kinachomfanya shetani kuwa shetani leo
and he will remain
na atabaki
to be devil till hell?
kuwa shetani mpaka mwisho, mpaka kuzimu.
It is the absence, ni ile kukosa hukumu ya ndani.
It's the absence of guiltiness inside.
Absence of condemnations, ile hali ya kuhukumiwa haipo.
The absence of culmination inside him.
Alipokuwa anaasi mbinguni,
When he become rebellion in the heaven,
anatengeneza anaenda kinyume na kanuni za Mungu,
he went against with the principle of God.
anaenda kinyume na neno la Mungu,
He went against with the word of God.
anaenda kinyume na yale anayojua Mungu hayataki wala hayupo tayari kuyafuata.
He went against with things that knows that God doesn't need and is not ready to follow.
Lakini pamoja na hayo hasikii kuhukumiwa.
With that, he doesn't feel conviction inside.
Tazame usoni. Hasikii kuhukumiwa.
He doesn't feel conviction inside.
Hasikii kuhukumiwa.
He doesn't feel the conviction inside.
Hasikii kuhukumiwa.
He never feel that.
Ni kweli kaenda kinyume na kanuni za Mungu.
It's true he went against with the principle of God.
Ni kweli kaenda kinyume na yale ambayo Mungu anayataka watu wayafanye au wanapaswa malaika wafanye.
It's true he went against with the Things that God wants people to do or the angel to do.
Naomba unisikilize na unitazame usoni. Halo.
Please listen and look at me.
Unajua ni aibu sana mbaba mzima unalala kanisani, ni aibu. Tena mwanzoni kabisa wa mahubiri na mafundisho yanayoyatoa hapa. Ni heri ungepigwa mawe mpaka ufe. Unawezaje kulala katika haya ninayoyasema, haya ninayoyazungumza, kama una laana? Kukosa hukumu ya ndani.
Not feel convicted in you.
Kukosa hukumu ya ndani.
Not have that conviction inside you.
Kukosa hukumu ya ndani
Missing the conviction inside you.
kunamfanya shetani
That's make the Satan
awe shetani mpaka leo. Kati ya sifa unaotakiwa ujue shetani anayo permanently
one of the character that Satan has permanent,
iliyodumu ni kwamba hiki kiumbe
that is permanent, that this creature
anachojua kila anachofanya yeye ni sawa,
knows what everything that is did is correct.
hata kama ni kibaya anasimamia, anaamini ndani yake, I'm right.
Even if it's a bad thing, he believes inside himself.
Alipokuwa anapindua mbingu aliamini na anaendelea kuamini hadi leo.
When he went against heaven, he believed and he continued to believe until today.
Sasa Mungu akasema na mimi mambo machache.
And Lord, speak to me a few things.
Kama shetani aliweza kuvuruga kanuni za ufalme wa Mungu
If Satan can miss the principle of the heaven
na kukosea na kusawishi theluthi ya malaika mbinguni,
and to went wrong and to
huku akijua kabisa ni kosa
prove, to know that it's a wrong,
na bado hajahukumiwa ndani yake,
and still doesn't feel anything inside him,
na hata kaa hukumiwe ndani yake mpaka jehanamu ya moto.
and he never feel that inner conviction until he went to the hell.
Hii ndiyo sifa kuu ya shetani.
This is the main character of the demon.
Hana hukumu ya ndani ndani yake.
Doesn't have the inner conviction inside.
Unajua hukumu ya ndani ndio alama ya matengenezo.
The inner conviction is a sign to be amended.
Hukumu ya ndani,
The inner convictions.
hukumu, ukiona unakosea na ndani yako unasikia hukumu, unasikia kuhukumiwa, ndio mwanzo wa matengenezo.
If you do wrong and inner you feel convicted, it's a beginning of to be.
There is no way you can make a certain reconciliation with God without the inner conviction.
Hakuna jinsi ambayo unaweza kufanya mapatano na Mungu kuliko na bila hukumu ya ndani.
La sivyo utakuwa ni mnafiki wa hali ya juu.
You be the highest hypocrite.
Na huu ndio uadaifu wa moyo, nataka unisikilize.
And this, the weakness of the heart, I want you to listen.
Angalia
Look.
alama ya hukumu ya moyo
The sign of inner conviction,
ndio mwanzo wa matengenezo ya mtu na Mungu.
it's a beginning of good things or amended of between man and
Kuna hali ya kushutumiwa na kuhukumiwa ndani,
there is a condition or situation being conviction inside of you.
mahali ambapo huyu mtu atasikia kuhukumiwa juu ya jambo alilolitenda au analoendelea kulitenda.
At times when person feel convicted of the thing that is doing or continue to do, this is the first sign of reconciliation.
Hii ndio alama ya kwanza ya matengenezo. Ukiona hauna hiyo, ukiona hauna hiyo,
If you feel like you don't have that,
you just know you share some characteristics with the devil.
jua kwamba una share, upo na
Kuna vitu unavishiriki pamoja na shetani.
there's something,
Hata kama unanena kwa lugha, hata kama ni mchungaji, hata kama ni nabii.
the thing that you share with the demon, even though you are a minister or you speak in tongues, if you see yourself, you breaking the principle, you don't have obedience beside you, you don't have humbleness beside you,
Kama unajiona unavunja kanuni, hauna roho ya utii ndani yako, hauna roho ya unyenyekevu ndani yako, ndani yako kuna hali ya kuona Yale unayoyatenda ni kinyume na neno la Mungu na ni kinyume na maelekezo ya kimungu,
In inner you, there's a situation, this condition that you feel, what you're doing, it's against with the word of God.
lakini haujisikii, yani unaona ni sawa tu.
But you feel that you're right, you feel it's okay, it's okay.
Sawa tu. Alama ya kwanza ya matengenezo
The first sign of reconciliation,
ni alama ya hukumu ya ndani.
it's the judgment inside you.
Sasa hatari si tu ya shetani kuwa shetani hadi leo.
The dangerous thing is not the devil to be devil until today.
Hapana.
No.
Hatari ni kwamba ameharibu watu wengi kwa alama hii ndani yao.
The danger is because he has destroyed so many people with this sign inside them.
Issue si shetani kuwa shetani hadi leo. No, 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 no.
The issue is not demon to be a demon until today.
Issue ni aina ya kizazi au aina ya watu ambao wamewatengeneza.
The main issue is a kind of generation that he's creating.
Watu ambao wanaweza kwenda kinyume na neno la Mungu.
A people that can go against the word of God.
Nitazame usoni, watu ambao wanaweza kwenda kinyume na neno la Mungu,
A people that can go against with the word of God.
wanaweza kwenda kinyume na kanuni ya Mungu,
They can go against the principle of God.
wanaweza kwenda kinyume na yale Mungu anaowataka wafanye kwenye nafasi alizowaweka.
They can go that against that what's the will of God want them to do on the.
Lakini hawasikii kuhukumiwa wala hawasikii kutengeneza ndani yao.
They don't feel converted in them.
Mtu anakosea kabisa, lakini anasema amani ya Kristo, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu. How can your heart teach you reconciliation?
When our soul not convicted at, we are brave in front of God. How can your soul?
Mimi nimegombana naye, maadamu mimi nina amani, mimi naenda zangu mbele, atajua yeye mwenyewe. Nani amekufundisha hicho?
I fought with him. As long as I feel peaceful, he can go ahead.
Mwanadamu hatanisemea nini? Mwanadamu hataniambia chochote. You are against the principle and the word of God.
Human being won't tell me anything, won't you're against uko kinyume na kanuni ya Mungu.
And this is the highest level of deception, because that makes devil, devil until today. Kwa sababu kuna watu wanapaswa watubu na kugeuka. Wengine wamefarakana na wake zao, wengine wamefarakana na waume zao, wengine wamefarakana na wafanyabiashara wenzao. Wanapaswa tu kuomba toba na kusamehewa. Wengine wamefarakana na wachungaji wao na mitume wao na manabii wao, wanapaswa tu kurudi na kunyenyekea. But they say no, as far as I have peace in my heart. Satanic highest level of deception.
Some of them, they went against their minister, their husband, their wife, but they say it's okay. This is the highest level of Satan deceptions.
Haya ni mafunuo makubwa sana, lazima uyasikie, ni ya muhimu.
This liberation is very important. Please be careful and listen it.
Ile hali ya kuhukumiwa ndani yao haipo.
They converted in them, it's missing.
Ukiona unavunja kanuni za ufalme wa Mungu
If you feel that you're bending the principle of the kingdom of God
na hauna hukumu ya ndani
and you don't feel convicted in you,
itakayokusukuma kutengeneza,
that's push you to amend.
basi jua kuna kitu una share cha kishetani. That is truth.
Know that there's something that you share with Satan.
Kama unaona
If you feel
kuna kanuni za kimungu
there's a principle of God you have been,
unazivunja na hausikii kutubu, hausikii kuhukumiwa, hausikii whatsoever,
and you missing inner you, it's missing convention, repenting or anything.
now you need to know there is something you share
Unatakiwa ujue kuna kitu unashiriki katika kiwango kikubwa na shetani.
in a highest level with devil.
Shetani amezalisha hadi watumishi.
Satan has created the man of God.
Shetani amezalisha hadi watu ambao wanafikiri wanatembea na wanaongea na Mungu,
Satan has created people that they think that they are speaking to God, with God.
na wanasimama na wanaelewa, wanaona kama ni Mungu anasema nao na wanaona kama ni Mungu anazungumza nao, kumbe ni roho ya kishetani imekaa ndani na hawajui ni deception.
And they stand and they understand the thing that they hear the voice of God. It's a soul or spirit of demon inside them. They don't know that it's a deception.
Na hata wanaosema kwamba mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu wanasahau.
Even those ones that say that when our heart is not convincing, that when there's missing conviction without inside of them, that we are brave.
Wanasahau ya kwamba Biblia inasema katika Yeremia sura ya 17:9,
They forgot that in Jeremiah 17:9,
moyo huwa mdanganyifu
the heart being deceived,
tena una ugonjwa wa kufisha,
and then it has the sickness within it.
ni nani awezaye kuujua?
Who can knows about it?
Ili nalo ni wakati unakumbuka kwamba mioyo yangu isiponihukumu, rudi pia gundua moyo huwa mdanganyifu,
The heart can be deceitful above to all things.
tena ni nani awezaye
And who can know it?
kujua?
Who can know it?
Wakati ambao unaona kama moyo wako haukuhukumu, moyo wako hauna shida na unafikiri una amani, rudi kwenye kanuni za ufalme wa Mungu, kwa sababu moyo sio injini ya mambo ya mbinguni.
When you feel that you don't feel any convicted without you, there is inner youth's missing conviction, go back to the principle of God.
Kwa sababu moyo huwa mdanganyifu,
Because the heart can be deceitful,
tena una ugonjwa wa kufisha.
and then it has wicked.
Hujaona watu ambao wamkini walikuwa wachungaji wakagawa makanisa ya watu, wakaenda wakaanzisha makanisa yao, na bado wanaendelea, wanasema mi bado Mungu yuko na mimi, na haoni kama kuna sababu ya kwenda kunyenyekea na kutubu na kutengeneza, na bado anahubiri na anatabiri na anaombea watu.
You haven't seen people that they divide people church, other people church, and they feel
Have a seat. Unampa mtu maelekezo hafati, lakini anatembea na vigelegele, anapiga, anasema Yesu yuko na mimi. Hakuna, ni mizimu ya kwenu iko na wewe.
you give someone instruction, doesn't fall, and still walking peaceful. It's your ancestors. It's not God.
Usikii kuhukumiwa, unapewa jukumu, you are not doing it, you are fine, you don't feel anything. There is a satanic spirit you carry.
You've been given the duty to do, but you don't feel anything. You don't feel being committed in you. There's satanic spirit within you.
You know, now I'm dealing with the question of heart. Na unapogusa mioyo ya watu, wengine wataumia, wengine watapona.
I'm dealing with nazungumzia moyo, swali nazungumzia kuhusu moyo. Na unapogusa, when you touch people's hearts, some of them they heal, some of them they feel bad.
It was a question of heart that moved Jesus from heaven to come to earth.
Ni maamuzi ya moyoni ambayo yamemfanya Bwana Yesu atoke mbinguni aje duniani.
It was a question of heart that forced Jesus to leave heaven and come to earth. Anasema nasimama mlangoni na bisha, yeyote atakayenifungulia nitaingia wapi? Sio kichwani, inner my heart.
He said, I'm knocking the door. Anyone who's going to welcome me, I'm going to in of their heart.
Mtu aliye mkamilifu ni mtu ambaye ana uwezo wa kuongoza moyo wake.
Someone who is perfect, who have perfection with him, is the one that who can control his heart.
My friend, niangalie usoni. Nataka kila mtu aniangalie usoni.
I want everyone to look at me.
Kama usikii hukumu
If you don't feel any convicted,
unapovunja kanuni na kutoyafuata maelekezo ya kimungu yoyote,
when you bend the principle or not following the instruction of God, any kind,
you share a certain satanic gene. Kuna vinasaba vya kishetani unavishare, kwa sababu hutakaa utubu na kugeuka kwenye hiyo njia.
unashiriki,
You will never do so. Hutakaa.
because you never repent and Go against that way or that decision.
Daudi katika Zaburi ya 51:3 anasema,
David in the Psalm 51:3, I know where I went wrong,
moja, nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima.
and my sin is front of me forever.
Sasa hapa nataka nikushtue kitu. Tafakari namna ambavyo unakosea kanuni
I want you to know something. Meditate the way that you go wrong with the principle or the instruction for God, from God,
ama maelekezo ya kimungu na namna moyo wako unakuwa mzigo, unakupa mzigo wa toba. Utajua namna ambavyo moyo ni mdanganyifu.
and the way that you feel heavy to repent, you know that the heart is deceitful.
Saa zingine unaweza ukachelewa kabisa kanisani na ukafika hapo ukasikia kama kuna hali ya kuhukumiwa, lakini ukasema hamna shida, nitalirekebisha, wiki ijayo nitafanya vizuri. Hiyo sio tafsiri ya toba. That is not the definition. Your heart teach you against what you are supposed to do.
Sometimes you late at church and you come here and you say that, oh, I will try to come early next time.
Watu wachache wananielewa kitu nasema.
That's not
Nasema hivi, angalia namna ambavyo unaweza ukajikuta unavunja kanuni na maelekezo ya Mungu na namna ambavyo moyo wako unaweza kukupa alternative ya kutengeneza.
the interpretation of
Unaweza ukasema ninataka niwe mwaminifu kumtolea Mungu sehemu ya 10. Mwezi huu ukawa mwaminifu kabisa, mwezi ujao ukapita, lakini ukasema haina shida, from next month I'll be faithful more than before.
Look the way you're bending the principle and instruction from God. Sometimes you might even bend, you decide or you postpone to give the tithes to God and say, that's I'll give next time. This is how your heart is deception.
Basi achana na hayo. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo wewe mwenyewe ndani yako unasikia kabisa Roho Mtakatifu ni kama anakushtua, lakini moyo unakupa alternative ya namna nyingine ya baadaye.
Sometimes there's this little thing that even some Holy Spirit is telling you, but your heart gives you alternative to do it later.
Na hii watu wengi wanajua kabisa kwa mujibu wa neno la Mungu
And this many people knows, according to the word of God, it's wrong.
ni kosa au ni uvunjifu wa kanuni,
It's bending the principle.
ila anasimamia tu ile anayosema amani ya moyo wangu. That is the highest level of deception.
But
Because that is what make devil until devil today. He will never repent and you will never repent.
hii ni kiwango cha juu cha udhaifu. Hiki ndio kimemfanya shetani asitubu na hataweza kutubu.
Ninakuomba
I'm asking you,
katika safari yako ya imani na katika safari yako ya wokovu, kaa nitazame usoni.
in your journey for salvation in the faith,
Ninakuomba, ninakuomba sana, zingatia sana kanuni sawa na neno la Mungu,
I ask you, I beg you so much, take a note, the principle according to the word of God,
na acha kabisa kuzingatia tu kile moyo wako unachotaka.
and stop concerning what's your heart's needs.